Mimi nataka niseme hivi, hii safari ya mimi kuja Kisii tangu jana, nimekuja hapa mambo manne ya muhimu. Leo asubuhi nimeanzisha Cancer Center. Unajua watu wengi bado wanaenda wanapelekwa mpaka India wakitafutiwa matibabu ya kansa, si namna hiyo? Lakini leo asubuhi tumeanzisha hospitali kubwa ya bilioni 3 hapa Kisii ambayo itakuwa Center of Excellence. Ndani ya mwaka moja na nusu hatutakuwa tunapeleka watu tena kule ng'ambo, tutakuwa tunawatibu hapa Kisii. Mnanielewa? Leo vile vile nimeanzisha hii program ya stima. Tunataka tuweke stima vile nimewaeleza watu 31,000 wapya Kisii hii in phase 1. Alafu phase 2 tutaongeza wengine mpaka pale tutakapofikisha stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Tunaelewana jameni? Vile vile mimi nimekuja hapa leo kwa sababu ya mambo ya barabara. Unajua kuna barabara zilikwama hapa kwenu. So wakati nilienda kutafuta pesa, nikapata pesa kiasi fulani, nikasema wacha nipatie watu wa Kisii shilingi bilioni 4.5, na ndio nimekuja kuanzisha hiyo program ya barabara leo. Tutawajengea kilomita 65 mpya ya lami, alafu tutaongeza hiyo pesa tena. Tunaelewana? Nilikuwa hata nimepanga shilingi bilioni 130 nikaweka kwa budget ya bunge, lakini wengine wa huko bunge wakaenda wakapiga kelele, oh sijui nini finance bill, wakapiga no, pesa ikapotea. Sasa hiyo sasa wameharibu sana, sijui hii watu. Alafu wanaanza kuniita Zakayo. Sasa niwaulize, tusipotafuta pesa ya kujenga hii barabara, barabara itajengwa na hewa? Si lazima pesa ipatikane? Sasa hii pesa nimeweka sasa ndio hii tumejenga stima. Hii nimeenda kutafuta kwa marafiki. Lakini unajua marafiki hawezi kukupatia pesa kila siku. Si lazima hata wewe ujikakamue. Ama mnasemaje wangwana wa hapa? Si namna hiyo? So mimi nataka niwahakikishie, huyu mjumbe wenu ameniambia ya kwamba bado mko na kazi kubwa. Bado mko na kazi ya barabara mnataka tufanye. Hapa Suneka tunataka tuwajengee soko kubwa. Hapa bado tuko na maneno yenu ingine ya maji. Ama mko na maji ya kutosha? Si bado mko na mahitaji makubwa? So nipangane na huyu mjumbe wenu. Tupange vile tutapeleka mambo mbele. Huyu mjumbe wenu ni mtu muungwana. Na mimi nataka niwahakikishie mimi na yeye tutafanya kazi pamoja. Ama mko na mpango ingine? Mko na mpango ya kando kwani? Si muliona juzi juzi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Nyinyi watu wa hapa Bogita, mnataka tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane? Hata kama huyu mjumbe wenu amechaguliwa kwa chama ingine, niungane na yeye? Tupeleke Kenya mbele pamoja. Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. So mnakubali tushirikiane? Mnakubali niunganishe Wakenya wote? Nitengeneze serikali ya kufanya kazi ya Wakenya wote? Tufanye pamoja, tusonge mbele pamoja. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa hiyo kazi, na mimi nataka niwahakikishie hata huyu Simba Arati gavana wenu, tumekubaliana tutatembea pamoja, tufanye kazi ya wananchi wa Kisii na Kenya. Huyu Osoro ndio chief whip wa serikali kule Nairobi, anatoka hapa South Mugirango. Nimeambia hawa wote tufanye nini? Tuungane na tushirikiane. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kupiga hapa kwenu. Hata huyu mama amenipigia chai na amenipatia buffalo. Si ni mama mzuri? Lakini mi naona wewe mheshimiwa, panga hao watu pia wapate buffalo kidogo namna hiyo. Ama namna gani? Namna hiyo? Huyu mheshimiwa awapange. Awapange kiasi. Sasa mjumbe wenu Ameniambia mko na shule hapa inaitwa Bogita, si ndio? Wapi mti yangu hapo? Mimi nataka niwasaidie kwa hiyo shule. Sijui kama chairman ya hiyo shule ako hapa. Mimi najua hayuko. Sasa nitampatia huyu mbunge wenu shilingi milioni 2 ya hiyo shule, aende apange vile hiyo shule itasonga mbele ya ati iko shule ingine ati inaitwa nini? Mogoga. Ati iko shule inaitwa Mogoga. Asala. Karibu inaanguka. Asalala. Sasa mheshimiwa, eh? So ni wapange na hiyo shule tena? Haya, mheshimiwa, basi nitakuongezea milioni nyingine 2 ya hapo shule. Ati inaitwa nini? Mogonga. Haya. Sasa msimamishie hapo. Mimi naona nyinyi vile mnaenda mtaniambia kuna shule ingine tena. Hiyo mbili. Hiyo Bogita pale na hii. Si ile ingine huyu mjumbe atapanga na CDF. Na tusukumane pamoja. Nyinyi ni watu wazuri sana na wapenda. So barabara. Barabara. Mnaona sasa vile mnafanya. Sasa tumemaliza shule, mumeenda kwa barabara. Haya nimefanya stima, so barabara ni wapi? Kwenda Mogoga mpaka ipitie hapa. Haya, wewe mheshimiwa utaniandikia, alafu nipangane na hao wananchi. Tumekubaliana watu wa hapa Bogita. Hapa ni kwenu unaitwa nini? Bogita. Eh? Borabu. Hey, mimi hii jina yenu ni ngumu. So otherwise mimi nawapenda sana. Sisi tuko wote ni timu moja. Sawa sawa jameni. Mimi naenda pale sasa kufungua barabara. Si unajua hii barabara kubwa hii. Leo mimi naenda kufungua pale Kisii kwa sababu tunataka mtumie na tunataka tupange barabara zingine. Nimekuja hapa maneno pia ya affordable housing. Tunataka kupanga program ya affordable housing, tupange ajira ya hawa vijana. Nimekubaliana na mjumbe wenu anijengee ICT hub. Mimi nitaleta kompyuta, mimi nitaleta internet, mimi nitaleta walimu, ndio tupange hawa vijana. Vijana mko area? Ndio nipange hawa vijana na ajira. Mimi nataka hawa vijana wasihangaike madukani, wasihangaike huku mashambani, tuwapange na ajira ndio Kenya iweze kwenda mbele. Hapa niko na.